Bwana Billnass anajiandaa kupanda kwenye stage, lakini nilichokipenda leo amekuja peke yake bila shemeji. Shemeji yuko Arusha.
Yuko Arusha kwenye
Najiuliza amemwachaje Arusha yeye akaja hapa? Yaani amepataje moyo wa kumwacha yeye kubaki hapa eh?
peke yake. Kwanza umecheki ile micheni shingoni mwanangu inapong'ara.
Nimeona. Afu labda hajatoa hata lebo.
Mambo ya pesa haya.
Labda hajatoa hata lebo. Umeona alivyo?
Yuko na S2kizzy pale, kama umeangalia vizuri, maskini na majonzi yake S2kizzy.
Estukize na sasa hivi hana maumivu. Picha tunazotembea sio yuko na mtoto yule.
Sawa sawa. Sasa hapo unaonyesha kufanya nini? Wewe unaenda upande ule wake wa kushoto, mimi nakaa upande huku wake wa kulia. Shata tenda hivi, umeona, ili aje apige hivi.
Haya. Mimi naenda kushoto kulia.
Haya. 1 2 3. Hizi ni tekniki za kijeshi. Yep. Wewe hapo hapo twende.
Baya.
Oh,
Bwana, nimeona lebo chini haijatoka. Naomba uniambie kaida zako unatajaga bei. Lebo chini haijatoka. Hii hapa.
Converse hiyo nyeupe baba. Hiyo Converse haijagusa kiwi.
Usinifanyie hivyo.
Wewe kawaida yako unataja namba, nitambie sifuri ngapi?
Ah, Converse ni raba ambazo sio bei ghali sana.
Zipo, kuna fake tunavaa sisi, lakini hiyo kitu yenyewe niambie, twende tu vizuri.
Ndio, sio Converse sio gharama.
Twende vizuri shingoni na chini.
Converse kama laki sio na 30 hivi.
Laki na 30. Shingoni.
DC, hii Converse hii kumbuka imenunuliwa dola 30,000. Wewe umeona katika ile barua ya posa ile?
Hamna. Hamna.
Kwanza umetisha mpumbavu wewe.
Kwenye barua ya posa
Wewe mbona una matusi hivi?
milioni 600 benki.
Ah, mimi sina milioni 600 na wala ile barua mimi siitambui kwa sababu haikutoka, haijaandikwa upande wangu wala haijaandikwa na mtu ambaye unamfahamu.
Kuna watu umesoma nao wanasema mwandiko wako ule.
Hapana, sio mwandiko wangu. Na ukiona hata jinsi ambavyo mimi mara kwanza nilivyoiona sikuchukulia kitu serious, sababu hata namna ilivyoandikwa watu wangu wa muhimu kama wakina Mchafu wana majina yao halisi, lakini mle jinsi walivyoandikwa wameandikwa hizo AKA zao, mimi mwenyewe nimeandikwa AKA, yani AKA ziko nyingi na vitu vingi ambavyo yeah.
Kwani wewe sio William?
Sasa si msanii, wewe si msanii.
Ah, vijana namna ambavyo imeandikwa tofauti sana. Yeah.
Ila je, vipi kuhusiana na taarifa kwamba umepeleka posa nyumbani kwa kina Nandy?
Hapana, mimi hamna sehemu popote ambapo nimewahi kusema kama nimepeleka posa. Hakuna mtu yote ambaye nimewahi kuongea naye kuhusiana na jambo hilo.
Lakini Nandy aliposti kama amepokea barua imepokelewa
Ila Nandy aliandika maneno yanayoashiria kwamba umepeleka barua ya posa.
Hapo sasa yeye ndo kuzungumza naye zaidi, na unajua ule ni binti, umeelewa?
au kapeleka mwingine.
Labda akapeleka mtu mwingine, of course.
Inawezekana hapo umeongea kiume leo. Kwa mara ya kwanza umeongea kiume. Inawezekana mwenzio kapeleka.
Inawezekana sio mimi, umeelewa? Na ndio maana ukuona mimi kama nimecomment kwenye ile. Yeah.
Na ikitokea mwenzio amepeleka utachukua hatua gani?
Yule ni mimi bado sijaoa, kwa hiyo bado sijafunga mkataba kwamba kwa majaribu yapo.
Sasa unaishi naye, mnakula pamoja, mguu wake mguu wako.
Siishi naye. Hatuishi pamoja, hatuishi pamoja.
Unasemaje? Kwa hiyo unanidanganyaga siku nyingine. Off mic tunavyoongea kama mbona mimi naishi naye.
Hatuishi pamoja. Sijawahi kuambia kama tunaishi pamoja. Hatuishi hajawahi kuzungumza kuhusu jinsi ninavyoishi.
Unanikana mbele za watu, si ndio? Wewe Nandy hajawahi kuja kwako kulala mpaka asubuhi.
Hiyo hata wanangu wengi wanakuja wanalala.
Mimi wewe wanako wao unaharibu. Mimi nakuuliza Nandy.
Hiyo si kawaida. Hiyo kawaida, sio.
Kwa hiyo anakuja kama kawaida.
Hiyo inaweza kuwa imewahi kutokea lakini sio mara nyingi, labda mara moja, mara mbili, mara tatu ya.
Sawa sawa. Mbona sijakuona kwenye bata la ma DJ na Nandy?
Ile kwa sababu ni ndio maana inaitwa Battle la DJ na Nandy.
Sasa wewe na Nandy si unajua nusu kwa nusu.
Hapana, hii mimi na biashara yangu na biashara yake. Umeelewa? Kwa ile ni show yake binafsi. Na mimi nilikuwa kwenye show zangu binafsi. Jana nilikuwa Mwanza, wiki iliyopita nilikuwa mkoa mwingine, ya hivyo.
Sawa sawa. Mwijaku alikuwa ananiambia kwamba umekaa kimya sana kipindi hiki, hasa baada ya nibakishie video ya Alikiba na Nandy, kutokana na kilichotokea kule. Ni kweli eti kilikutikisa moyo?
Hamna, mimi mpaka nimechagua kuwa na mpenzi mwanamuziki na najua vitu vingi na ni vitu ambavyo naishi navyo kila siku kwenye muziki na nini ya. Of course.
Hivi uliwezaje kuvumilia yale yanayotendeka mule na wewe uko pembeni?
Hata si kawaida tu, kwa maana naweza nikawa hapa, niko hapa, mwanamke wangu ana perform pale, labda akatokea mtu akamshika au akatokea kitu kwenye muziki. Kuna vitu inabidi viruhusu kwa sababu ni ulimwengu wa burudani na nini. Au ukizingatia ni vitu ambavyo hata mimi nikifanya video labda na video vixen au msanii mwenzangu wa kike kutengeneza uhalisia, kwa sababu hii ndio inatokeaga muda mwingine mnasema bwana, labda mtu fulani kaingia kwenye mahusiano ndio maana sasa hivi hafanyi vizuri kwenye muziki kwa sababu ya hizo restriction. Mimi nimeamua kumpa uhuru mwanamke wangu ili kesho na kesho kutwa I maintain career yake, ile ni career yake, umeelewa? Na nimemkuta kwenye ameshazianza ndoto zake za muziki, ana ndoto kubwa sana kuhusiana na muziki. Kuna vitu naweza kumlimit, lakini kuna vitu naweza kumpa uhuru ili kuiendeleza sanaa yake, kwa sababu pia yupo katika ushindani na ushindani wake anashindana na watu wa tofauti. Kuna wengine wako kwenye mahusiano, wengine hawapo. Kwa hiyo mimi nikimtengeneza kama sana mke wa mtu, itamtoa mchezoni na itamfanya pia hata kwenye competition yeye kuna vitu vingine akose, kwa sababu wenzio watakuwa na ulimwengu huru wa kufanya vitu vingi ambavyo yeye hawezi. Yeah.
Yeye amewahi kuwepo nyuma ya video yako yoyote? Yaani yuko behind the scene.
Of course imewahi kutokea, sio mara nyingi lakini.
Video gani?
Video ambao amekuwepo nyingi. Kipindi na shoot Sina Jambo South Africa pia alikuwepo. Yeah. Yeah.
Billnass, inasemekana kuwa katika activities nyingi za Nandy wewe ndo unawalipa watu, unashika mitonyo, umekuwa mkali sana mpaka Nandy sasa hivi inasemekana kuwa sio mtoaji. Wale watu wanaomzunguka chawa Nandy sasa hivi wanalalamika kuwa wamekuwa pokei zile tip zile kidogo, kwa sababu kila kwenye show wewe unakuwepo nyuma, huyu alipo hichi alipo hichi. Unalizungumziaje hilo? Kwa sababu yupo tuko naye analalamika.
No, hivyo vitu unajua ni vitu ambavyo vinaweza vikazungumzwa na mtu ambaye yuko upande ambao hafahamu chochote ambacho kinaendelea. Kwa mfano biashara kama ya muziki, labda let's say labda inavyofanyika show. Show afanyi eti kwamba Nandy ndo anaandaa, hata akiandaa wazo au idea, kuna timu ambayo ndio inafanya, ina operate. Katika hiyo timu kuna wahasibu, kuna mapiara, kila mtu ana sehemu yake ya kufanya kazi. Mimi nikienda kwenye show na hata kama nafanya show ya pamoja, lazima nizingatie maslahi yangu tu, kwamba bwana mimi katika hii show nimeparticipate hivi na hivi na hivi, percent yangu ni hii na hii, percent yangu ni hii. Hawa watu wengine wanafanya activity zao kama wanavyofanyaga, umeelewa? Kwa hiyo mimi siwezi kuingilia upande wa mhasibu, siwezi kuingilia upande wa mtu wa getini, siwezi kuingilia upande wa mtu anafanya road PR au nini, kwa sababu kila watu wana kazi zao. Yeah.
Biashara ya magari inaendeleaje?
Mimi sifanyi biashara ya magari bana.
Kuna magari yanakuja ya biashara. Na hiyo nalijua imefikia wapi? Yanaingia 21 au ndani ya 2020?
Mimi sifanyi biashara ya magari. Unajua?
Haufanyi, umewekeza.
No. Mimi na washikaji wengi ambao wana showrooms na nini. Kwa hiyo kupitia washikaji zangu watu wengine wakitaka magari huwa na connect, lakini mimi sifanyi biashara ya magari. Nikianza kuifanya rasmi nitafuata procedure zote za kiserikali, nitaenda TRA, nitafanya nini, kama nitakuwa na showroom ama nitakuwa na gari 5, 6, 7, 10 zozote nitakazojaliwa nitaiweka rasmi, lakini kwa sasa hivi sifanyi biashara ya magari na sifanyi yani biashara ya magari. Biashara yangu kubwa ni muziki.
Turudi.
Chafu alituambia unafanya biashara magari na uko na partner wako. Ndio maana sisi tumekuwa tuna uhakika kuuliza hivyo.
Na magari yako njiani, magari makubwa ya mizigo.
No, labda me misunderstanding. Of course ni vitu sio vizuri ku disclose kuvielezea, lakini ninao washikaji zangu ambao wanafanya hiyo biashara, so inaruhusiwa kama vile watu wanavyonunua hisa kwenye kampuni, inaruhusiwa mtu anapokuwa na showroom yake, bwana, mimi na kiasi changu hiki cha hela, tunaandikishana mikataba inakuwepo pale, yeye atajua atakavyo generate, lakini katika kila mwezi kuna certain amount mimi na receive, ama katika kila muhula fulani, ama katika sasa, hiyo ndio kama makubaliano. Kwa hiyo siwezi kusema mimi nafanya biashara ya magari kwa sababu sina showroom wala siagizi magari ya kuuza. Ni biashara ambayo inafanywa na watu wengine. Mimi I have my, ni hela yangu inanifanyia biashara na ni uwekezaji ambao hata ninavyokopeshana na au ninavyomkabidhi mtu hiyo amount, simuelekezi anunue gari gani na gari gani au auze bei gani na bei gani, ila na maelekezo yangu ni kwamba kila mwezi mimi nitahitaji kiasi hiki.
Sawa. Wasanii wenzako na kusupport kwenye biashara magari?
Wanasupport, lakini sio biashara yangu. Kwa hiyo huwa kila mtu na namna yake ambapo anaweza mwingine anaweza akapata direct au indirect. Mtu ambao nimewahi akanicheki moja kwa moja na tukafanya biashara ni nani? S2kizzy alikuwepo hapa. S2kizzy aliwahi.
BM ile.
Gari nyingine.
Okay.
Ile BM hujahusika.
Yeah.
Naona mlizifanyia matusi mkazipiga ile.
S2kizzy ana gari kama tatu hivi. Yeah.
Mlifanyia matusi fulani Dodoma, ilikuwa Dodoma wapi? Mmezipaki afu mkakaa juu. Matusi fulani.
Kwa sababu ni mshikaji wangu ambao nimependa spidi yake na morali yake ya mafanikio, na amefanikiwa kwa kiasi chake kulinganisha na tulipotoka.
Mzee baba, samahani lakini.